Gallery ndani ya PMTV. What's up yo? It's your girl Vanilla Dama. Inaendaje? Inakaaje hiyo? Fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kuendelea kutufuatilia kwa sababu this far tuko kwenye season yetu ya pili, episode yetu ya 5 hii gallery ambayo inakuletea gallery box yenye mastori. Tuna the photo of the day ambayo unaweza kujishindia voucher shilingi 10,000 kwa mtandao ambao unatumia wewe endapo ukiguess na kufuata vigezo na masharti kutokana na jinsi tutakavyokuwa tunatangaza the challenges of the day. Of course pia tuna screenshot kutoka story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, so listen, all you have to do ni ku stay tuned because so far tunafungua gallery box yetu on our e-gallery. Okay? On our gallery box today tuna interview pamoja na Aggy Baby. Yes, Aggy Baby bana alianza kutrend kwa miaka hiyo ya zamani akiwa kwenye mahusiano na Uchebe baada ya Uchebe kuachana na Shilole enzi zile, na ikatrend sana hapa na pale, lakini baadaye ikaja kujulikana kwamba ilikuwa ni kiki tu ya kuingia hapa mjini, si unanielewa? Na inasemekana kwamba Aggy alimpatia Uchebe M kadhaa hivi kama nyingi sana kwa ajili ya hiyo kiki kuendelea kuhappen. Mbali na hivyo, Aggy leo tunamzungumzia bana kwenye engo tofauti. Aggy alitoa ofa tu kwa Feitoto kwamba akishinda, akifunga goli ndio anaweza akamdate akawa mpenzi wake. Baada ya hapa alisema alitoa tu offer tu, nothing serious. So swali ni kwamba Aggy, is it gonna happen? Kuna any chance ya wewe pamoja na Feitoto kuwa pamoja, kuwa wapenzi? Hili ndio jibu lake Aggy ambalo ametuambia ndani ya E-Gallery.
Mimi siwezi kuwa na mahusiano na Feitoto actually. Ilikuwa tu ni offer, mimi nimempa offer na yeye aka accept offer. Na yeye pia alikubali hiyo offer. Lakini kwa upande wangu mimi sikuchukulia serious. Na hatuwezi kuwa wapenzi kwa kweli. Naongea kitu kama hicho kwa watu walikuwa wanadhania mimi na Feitoto ni wapenzi, hatuko wapenzi.
Mbali na hivyo pia Aggy alikuwa na utofauti pamoja na Kajala. Yes, kuna muda alikuwa anasema kwamba Kajala hajui kuvaa, anavaa nguo za mtumba, mara hili mara hile. Kwa hiyo vipi mahusiano yako wewe pamoja na Kajala amekaaje? Ametueleza haya.
Hatuko vizuri, lakini nashukuru kwamba amenielewa. Nimeongea kuhusu nguo za mitumba, sasa hivi umeona anashona nguo. Kaacha nguo za mitumba. Kwa hiyo neno langu amelielewa na amelisikia na amelifanyia kazi. Yeah. That's why nasema amelisikia. Unajua muda mwingine mtu anaweza akani crush lakini akafanyia kazi. Kwa hiyo kalifanyia kazi sasa hivi havai tena mitumba. Sima anashona sasa hivi. Yeah, kwa hiyo amenisikiliza. Yeah.
Aggy, na vipi unaonaje malezi ya Kajala kwa mtoto wake Paula? Yamekaaje kwa upande wako?
Anakosea. Yaani kwa kama mimi kama mwanamke ambaye pia naweza kuwa mama muda wote, siwezi kumlea mtoto wangu vile. Siwezi kwa sababu yule ni mdogo sana, alafu ni mtoto ambaye anatakiwa alelewe kitoto. Lakini Kajala anampeleka kiutu uzima. Unajua mtoto kama yule kuingia kwenye mahusiano mara huyu kesho yule kesho kutwa nini? Yaani it's not good. Sio vizuri kabisa. Alafu dada hashauriki, Kajala hashauriki. Ina maana anamtengenezea mtoto wake njia mbovu. Kesho na kesho kutwa yule mtoto hakuna mtu atakayemuoa. Ataishi kama mama yake anavyoishi.
Na huyo alikuwa ni Aggy Baby kwenye gallery box yetu. Story ya leo ilikuwa ni hiyo, ameelezea kuhusu Feitoto pamoja na Kajala, and then that's our first story kwenye gallery box. Kinachofuatia this time tunaenda kwenye ma screenshot, si ndio? Kaa kwa kutulia. On our screenshot leo tunamzungumzia Harmonize, and guess what? He is taking over Miami. Ana vitu viwili vikubwa ambavyo anavifanya this time huko Marekani. Cha kwanza kikubwa ikiwa ni kushoot two music videos ambazo anazifanya kwenye jiji la Miami so far, ambayo inamcost zaidi ya dola 150,000. Yes, ambazo ni sawa na zaidi ya milioni 300 za Kitanzania ambazo anazishoot this time. It's one of the biggest project ambazo tunazisubiria kwa hamu. Mbali na hivyo pia Harmonize yuko kwa ajili ya tour yake Marekani, the USA tour, ambayo inaenda kwa jina la Single Boy chini ya jina ngoma yake ya Single Again. Big up to Harmonize, na hii ndio screenshot tulionayo today and we're closing it up like that. Na kwenye sikio leo tumeingia kwenye kitaa na kuwauliza watu ni ngoma gani ambayo huwezi kuikosa kwenye playlist yako. Come on, kuna ile ngoma ambayo no matter what, playlist ya asubuhi, ya mchana, ya jioni, ya huzuni, ya heartbreak, ya muda wote, lazima ngoma ipatikane. So mtaani tumeingia na hii ndio ilikuwa ni sikio kutoka all the way from Dar es Salaam. You know what I'm saying?
Hivi kwenye playlist yako ni ngoma gani ya kibongo huwezi kuimisi kabisa?
Ah, bana mimi nakubali ngoma nyingi sana wanangu. Kubali ngoma nyingi sana hasa asubuhi nikiamka. Mara nyingi sana napenda kumsikiliza mwanangu Fid Q. Ya, Fid Q mwanangu ananipa maujanja sana kunifanya asubuhi ninapokuwa naamka na kurupuka mwanangu kutoka kwenye bedi.
Fid Q ngoma gani?
Bana nikubali sana mwanangu Mafanikio.
Nakubali sana. Hapana, mafanikio. Ya, mafanikio. Hiyo amepiga na Ben Pol. Ya, alipiga mafanikio. Mafanikio. Ya.
Kwa nini unakubali hiyo ngoma?
Eh bana, nikubali kwa sababu ni ngoma ambayo inanifanya mimi nakaza. Huwa ninachokipata nisipoteze. Ya, namkubali sana mwanangu yule kumsikiliza kwa sababu mtu ambaye anafikisha ujumbe ambao kwa watu ambao wenye kupata bahati ya kumsikiliza na imani hawezi kupoteza ovyo au kupoteza alichokuwa nacho.
Hivi ni ngoma gani ya kibongo huwezi ikosa kwenye playlist yako hata siku moja?
Bwana, mimi naipenda sana ngoma ya Rayvanny.
Ngoma gani?
Ngoma ile aliyoimba nanili. Kama ile aliyoimba alivyoipiga yani. Nasema pigana maga maji tucheze kama kambale.
Au sio bana?
Leo ni Vani.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini hiyo ngoma unaikubali sana?
Anaikubali tu kwa sababu alicheza vizuri na aliimba kwa heshima.
Na hii ilikuwa ni segment yetu ya Sikio. Dondosha comment yako kwa upande wako, uniambie ni ngoma gani ambayo haikosekani kwenye playlist yako all day every day. And this time tunaenda kwenye the photo of the day. Kwenye the photo of the day, kwanza naanza kumtangaza mshindi aliyepita kwenye challenge ya mwisho kwenye the last episode ambaye ni Sadi. Big up to you sana kwa kushinda kutokana na challenge ambayo tulikuwa tumeipost na kusema aliyekuwa kwenye picha alikuwa ni nani. Ukitamani kuwa mshindi ni rahisi sana jamani. All you have to do, cha kwanza ni kusubscribe on our channel yetu ya YouTube. Pili, fanya kutufollow na our Instagram, and baada ya hapo fanya kupiga screenshot tutumia kwenye DM yetu ya Instagram kutuonesha kwamba kweli umefollow vigezo na masharti. Baada ya hapo comment kwenye hiyo picha hapo chini, alafu niambie so far huyu mtu ni nani. So this is our photo of the day. Angalia picha kwa makini alafu niambie ni nani. Yes. Hii bahati inaweza ikawa ni ya kwako. All you have to do, chukua muda wako tu vizuri, iangalie alafu niambie huyu msanii ni nani. So nitakupa hint ya huyu msanii. Kwanza ni msanii ambaye ana mbwembwe sana kwenye mitandao ya kijamii. Pili ni mrembo sana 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 sana. Na tatu, huwa akosagi bata. Yaani yeye kila siku siku za bata lazima pawe pana happen. Niambie ni msanii gani ili uweze kujishindia vocha ya shilingi 10,000 kwa mtandao unaotumia wewe. Changamkia hii fursa, alafu kwenye the next episode namtangaza mshindi, alafu unyama unakuwa ni mwingi like that. This is the photo of the day and this is how we do it. E-Gallery baby. And this was E-Gallery. Tuko kwenye season yetu ya pili, episode yetu ya 5. Kwa ajili ya kufuatilia more episodes, fanya kusubscribe. It's your girl Vanilla Dama, and of course I'm going to be here for the next episode. So all you have to do, subscribe, like and share. Usisahau pia kudondosha comment yako because it's so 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 important. And of course natamani uwe mshindi kwenye the photo of the day. Endelea kufuatilia pia all the updates ambazo tunazo kwenye every show ambazo tunazipost on our YouTube channel and our social media channel. I'm signing out. Bye.